Kabisa kwa majina naitwa Major Nelson aka Janelix kutoka Kakamega County, Butere Constituency, Marama Central Ward, mtoto wa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Oparanya.
Kabla kama sienda kwa mada, tafadhali Mr. Speaker, niruhusu tu dakika moja niongee na kiongozi wangu ambaye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wycliffe Ambetsa Oparanya, kijana wako ako hapa, na mimi nakutambua kutoka 2002 ukiwa MP mara mbili, ukiwa Minister of Planning in Kenya, ukawa governor term mbili, na saa hizi you are the super CS in the government of William Samoei Ruto. Sisi tukiwa hapa Embakasi Chapter B Center tunakuomba ukiwa Minister, Cabinet Secretary under Innovation, under SMEs, tuko hapa tunakuomba mkubwa, tunakuomba mheshimiwa wetu ututembelee hapa. Sisi kama vijana, sisi kama watu ambao tunajua Kenya inatoka wapi na inaenda wapi under William Samoei Ruto, tunakuomba mahali popote ulipo, sisi kama vijana tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mkono wako, jinsi ulivyo transform Kakamega County ukaitoa from a village town up to a city up to now. Na kuomba popote ulipo, tafadhali, sisi kama wakaaji wa Nairobi hapa, sisi kama watu ambao tunajua wewe ni kiongozi, tunakutamania sana na tunajua ya kwamba ukipewa kiti cha deputy president, this government will go very far. Kwa hivyo popote ulipo, tunaomba mkono wako, tunaomba uamuzi wako, tunaomba mwelekeo wako ili hii Kenya iende mahali panafaa, sababu vijana they need to be educated, they need to be made aware what the government is doing and where it's going to. Ya pili, niende kwa mada. Farouk Kibet. Farouk Kibet, na kuheshimu wewe, hakuna haja uanze kujibizana na mtu kama Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni mtu ambaye ako na maono yake, ni kijana ambaye ni the son of the soil kutoka Western. Mimi niko two term, lakini ukitusi mtu kama Edwin Sifuna, mimi kama mtoto wake siwezi furahi. Wewe ni mzee, wewe ni mtu nafuka, unakaa chini na watu kama hao unawaelimisha, si kwanza kuwaambia wanalala na malaya, sio wanalala wapi. Ulikuwa na yeye, ulikuwa naye penye alikuwa amelala. Nataka tafadhali Farouk Kibet, wewe ni mtu wa William Samoei Ruto, lakini usitumike kwanza kutusi jamii zingine. Wewe kusema Sifuna lala na malaya ni kama kusema Waluhya wamelala na malaya. Kwa hiyo Farouk Kibet, I apologize. Please omba radhi, kwa sababu ukiendelea hivyo sisi hatutafurahia.
Hatutafurahia.
Tutatoka kwa Ruto.
Ya pili, naende kwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ako sawa kwa sababu pale mlimani kuna mtu amechipuka. Sijakataa si kiongozi, lakini matamshi yake iko ethical, matamshi yake ni tribal. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah kuja kukanusha madai ambayo Rigathi Gachagua anakuja nayo, mimi kwangu siwezi mkosoa kwa sababu mzee kama Rigathi Gachagua yeye anapotosha jamii, anapotosha jamii kabisa.
Rigathi Gachagua. Pepo mbaya.
Matamshi yake hata mtoto mdogo akijaribu kuiangalia anajua huyu ni mzee ana busara. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah, mimi najua mwelekeo wako sio mbaya. Wewe endelea kukosoa jamii yako, kwa sababu ukiacha Rigathi Gachagua aendelee na mienendo yake, aendelee na matamshi yake mabaya ya kutusi viongozi, ya kutusi hata jamii yake mwenyewe, watu wake pia na watusi, kwa sababu kwa serikali haistahili kabisa. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah, mimi kwangu endelea oversight and do anything so that your tribe remain consolidated, your tribe iende mwelekeo ambayo hata wewe ukiacha watoto wako watafurahia kwamba ulifanya kazi. Kwa hivyo kwangu sina chuki, sina mambo mengine na Kimani Ichung'wah. Wewe endelea na mambo yako mazuri. Wewe ukiwa an oversight MP, hauwezi acha jamii yako iteseke iende shimoni kwa sababu ya mtu mmoja. Asante sana.